Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali, uchumi umefunguka, Majaliwa ahimiza fursa zitumike, aisifu sekta binafsi, mpango waeleza mvuto wa Tanzania uwekezaji, wawekezaji China waweka bilioni 800 maeneo matano. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Biteko amng'oa bosi kampuni ya TANESCO. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nape asifa maono ya Samia utulivu sekta ya habari. Habari katika ukurasa wa 3. NFRA kununua tani 700,000 mazao matatu. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Tanzania mbioni kuanza kutumia chanjo ya malaria. Habari katika ukurasa wa 2. TPA yasaini mikataba mitatu ujenzi wa bomba la mafuta. Habari katika ukurasa wa 2. Wanaohama Msimbazi waanza kubomoa nyumba. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Timu kutathmini mashamba kiwanda cha Metri. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Alhamisi leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni salamu za Pasaka, maaskofu walia uchaguzi huru, wataja miongoni mwa mambo 12 yaliyotesa taifa wakitaka yapewe kipaumbele, yamo kuporomoka maadili, ubinafsi uliokithiri, kukosa uaminifu na hofu ya Mungu, wataka nchi iombewe na kila mmoja awe balozi wa mabadiliko. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya Askofu Shoo, Askofu Mwamakula pamoja na Askofu Bagonza. Gazeti hili limeandika upungufu wa samaki Mtera wawahamisha kijiji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwanafunzi adaiwa kumpiga mwalimu wake kwa koleo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili ukisema mwanafunzi wa kidato cha 6 katika shule ya sekondari ya Mwika wilayani hapo mkoani Kilimanjaro amedaiwa kumpiga mwalimu wake kwa kutumia koleo kichwani na kumsababishia. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika EALA yataka haueni kwa wenye malori njia ya kati. Habari katika ukurasa wa 5. Barabara mpya yapata nyufa za kutisha TANROADS yachunguza. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Wasira, hakuna haja ya fomu ya urais CCM, asema mgombea wa chama hicho ni Rais Samia, asisitiza ndio utamaduni wa CCM na katiba vipindi viwili, asisitiza amefanya makubwa. Habari katika ukurasa wa 4. Polisi kuimarisha ulinzi kila kona sikukuu ya Pasaka. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mbaroni akidaiwa kumnyonga mkewe. Habari katika ukurasa wa 4. Polisi mkoani Njombe inamshikilia Robert Chagavali mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa kijiji cha Kichiwa, akikabiliwa na tuhuma za mauaji ya mke wake Nuru Mkula mwenye umri wa miaka 32, chanzo kikitajwa ni kuchelewa kurudi nyumbani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Biteko akerwa kusuasua ujenzi laini ya umeme. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Rea yameheshimisha Rais Samia, Chekelei Korogwe. Habari katika ukurasa wa 3. Mfumo rufaa kwa wahamiaji waandaliwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Urusi yalaumu nchi za magharibi na Kiev kwa mauaji ya wanajihadi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabii Suguye aridhishwa na miaka 3 ya Samia. Habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Ni Askofu Bagonza aibua uvundo wa mfarakano, adai uko serikalini hadi kanisani, apendekeza mambo manne. Habari katika ukurasa wa pili. Shinikizo la juu la damu, janga JKCI yafichua hali mbaya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. CAG Uto aja na hatua itungwe sheria ya ubadhirifu wa fedha serikalini, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mvua yabomoa kilomita 60 barabara mikoa minne, habari katika ukurasa wa pili. Waziri Biteko amsimamisha kazi meneja mkuu kampuni ya umeme, habari katika ukurasa wa pili. TNGP yaibua hoja bajeti jumuishi kwa makundi yote, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa agiza TAMISEMI ijifunze kwa NMB kutunza yatima, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika Yanga tutaishangaza Afrika, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Mwanahalisi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utata juu ya utata, ni kauli ya jenerali mstaafu Mabeyo wataka uchunguzi kifo cha Magufuli. Profesa Lwaitama aibua maswali mazito, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Mawaziri ma-RC pasua kichwa, ripoti ya fichua madudu. Dr. Samia awavutia kasi, habari katika ukurasa wa 8. Ni unyama mtupu polisi. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3. Jeshi la polisi mkoani Mbeya limekumbwa na kashfa nzito ya unyang'anyi wa kutumia madaraka. Mwanahalisi limeweza kuripoti undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mpango anika fursa za uwekezaji, asema Tanzania ina mazingira rafiki kijiografia na miundombinu, kisiasa, kisera na sheria. Afichua namna uwekezaji nchini unavyofikia masoko ya Marekani kupitia mpango wa AGOA, soko la Ulaya, China na Japani. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika wabunge wakoshwa kupaa mapato ya TRC, habari katika ukurasa wa 20. Trilioni 1.8 kutumika kwa miradi ya Arusha, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Rais Mwinyi ataja mikakati kiuchumi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bashe aeleza kasi ya uzalishaji chai nchini, habari katika ukurasa wa 5. Majaliwa agusia mafanikio miaka mitatu ya Rais Samia, habari katika ukurasa wa 3. Afungwa maisha jela kwa kumlawiti mtoto, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni hakuna fomu ya urais CCM. Mzee Wasira atoa siri, asema hakuna haja ya kuchapa fomu ya urais 2025. Katiba ya chama inajieleza na utekelezaji mkubwa katika sekta za afya, maji, elimu vinambeba Rais Samia, asema hakuna atakayepata nafasi ya kugombea nafasi ya urais kupitia CCM zaidi ya Dr. Samia. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. Bashungwa, dhamira ya serikali ni kukuza uchumi wa sekta binafsi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wabunge wa Uganda wavutiwa na ufanisi mkubwa wa kazi wa TCRA, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Biteko aagiza meneja wakuu ETDCO ifutwe kazi kwa ufanisi mdogo, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Mpango akaribisha wawekezaji kutoka China na mataifa mengine nchini, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele Alhamisi ya leo. Lakini pia nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni utulivu uliopo, ni maono ya Samia. Nape achambua herufi tatu za SSH, ashauri aongezewe miaka 5, habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia anaweza uchumi imara, Mpango akaribisha wawekezaji kutoka China, habari katika ukurasa wa 3. SGR kutumia njia tatu za umeme, habari katika ukurasa wa pili. Bashungwa aeleza dhamira ya serikali kwa sekta binafsi, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Samia ampongeza rais mteule wa Senegal, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hii imeandika Biteko agiza kuondolewa meneja mkuu wa ETDCO, habari katika ukurasa wa pili. Tanzania ni sehemu sahihi ya kuwekeza, Dr. Kiruswa.
Habari katika ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Gazeti hili likiandika Bashungwa eleza dhamira ya serikali sekta binafsi, habari katika ukurasa wa 4. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika Simba Yanga CAF, rekodi ya usiku ya zibeba kwa Mkapa, vikosi vya ushindi hivi hapa. Habari katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu pamoja na ukurasa wa 10. 3-0 wa hakika. Kikosi cha Yanga ikiwa na Diarra Yao, Kibabage, Baka, Job Aucho, Okra, Muda, Musonda, Pacome pamoja na Aziz Ki. Cha Simba ni Ayubu golini, Kapombe, Shabalala, Malone, Inonga, Sara, Ngoma, Kanut, Onana, Chama na Saido. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa ambazo nimekutajia, formation ikiwa ni 4231 kwa timu zote mbili. Gazeti hili limeandika La Liga kesho Ijumaa ni Cadiz vs Granada, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbili wa gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nilo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika serikali yazibeba Simba Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali imezipa jeuri timu za Simba na Yanga kwenye mechi zao za robo fainali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly na Mamelodi Sundowns kwa kuwekea mazingira mazuri ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha zinapata ushindi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Moses Phiri kurejea Simba. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtendaji mkuu wa Simba Imani Kajula amesema Moses Phiri bado ni mchezaji wao, kwamba amepelekwa kwenye klabu ya Power Dynamos ya Zambia kwa mkopo wa miezi 6 kupandisha kiwango chake. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam yaisubiri Mtibwa kwa tahadhari FA. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwana FA apongeza watayarishaji wa muziki duniani. Habari katika ukurasa wa 21. Wajadili kurejesha kombe la Muungano. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani limeandika Al Ahly watu wa Dar kibabe, Barcelona kumuuza Ansu Fati mwishoni mwa msimu. Meneja Mutuale Mayele bado anayeheshimu sana Yanga. Amos Makalla awatembelea Pamba kambini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Safari ya Simba nusu fainali ya mabingwa kuanza kesho. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dickson Job, hatutacheza kwa hofu. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Al Ahly yatua Dar kuikabili Simba Sports Club, wajidhatiti kila idara, watu na vyakula, mapipa ya maji. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani. Pilato wa Simba Yanga, Pilato wa Simba Yanga dhidi ya wapinzani hadharani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kelvin John Mzize wataweza kuvaa viatu vya Samatta. Habari ni katika ukurasa wa 20, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.